Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ni wazi kwamba taarifa inayomhusu Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kutoka CHADEMA na kisha kurudi Chama cha Mapinduzi CCM haijapoa kabisa na inaendelea kuzungumzwa na kuandikwa na vyombo mbalimbali vya habari. Nasi Gilly Bonny Online TV hatuko nyuma kukufahamisha juu ya taarifa hiyo siku hadi siku. Lowassa alihamia CHADEMA akitokea CCM kunako mwaka 2015, lakini baadaye mwaka huu 2019 majuzi tu akaamua kurejea zake nyumbani Chama cha Mapinduzi CCM. Mengi ameibuka, CHADEMA wamemkosoa, lakini pia wengine wamemtakia kila laheri na kusema kwamba hakuna chochote alichoenda kukifanya CHADEMA. Sasa bwana, kule jimboni Monduli Arusha anakoongoza Julius Kalanga ambaye naye alikuwa ni mbunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akajiuzulu kurejea kwenda CCM na baadaye kura zikapigwa pale jimboni Monduli, akashinda Julius Kalanga kupitia CCM. Na Lowassa alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaongoza kampeni pale kupitia CHADEMA, lakini pamoja na hivyo Lowassa kuwa na ngome kubwa pale Monduli na kuwa na nguvu kubwa, CCM iliweza kumgaragaza. Sasa mengi yamezungumzwa. Mbunge huyu Julius Kalanga wa pale Monduli alikowahi kuwa mbunge kwa mara kadhaa, Lowassa anafunguka, anasema kwamba amewashukuru sana, anashukuru sana uamuzi wa waziri mkuu huyo wa zamani Edward Lowassa kurejea CCM, kwani sasa atasaidia kurejesha mshikamano wa wananchi wilayani humo uliokuwa umetoweka na hivyo kusukuma mbele maendeleo ya wilaya Monduli. Kalanga anasema tangu Lowassa ajiondoe CCM Julai 28, 2015 kujiunga na upinzani kulikuweko na mgawanyiko mkubwa miongoni mwa wakazi wa wilaya hiyo na hivyo kuchangia kuzorota maendeleo, lakini sasa kurejea kwake ni faraja kwa wana Monduli ambao kihistoria ni wana CCM. Tunampongeza kwa kufanya uamuzi wake wa kurejea CCM. Lowassa ana mchango mkubwa wa maendeleo katika jimbo la Monduli na sasa tuendelee kushirikiana naye kuenzi mambo aliyoyafanya alipokuwa mbunge. Paul Lowassa alikuwa mbunge wa Monduli kupitia CCM kwa miaka 25 na kabla ya hapo alikuwa mbunge wa chama hicho kupitia kundi la vijana. Kalanga amesema Monduli kulikuwa na mgawanyiko mkubwa ambao ulikuwa hauna maana na sasa kurejea kwake kutaimarisha mahusiano baina ya wananchi na hivyo kuchochea maendeleo. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Arusha anaitwa Loata Sanare anasema CCM mkoa wa Arusha inamkaribisha Lowassa nyumbani na ina imani alikuwa safarini, sasa amerejea nyumbani. Namkaribisha Arusha aje tufanye kazi ya kumuunga mkono Rais John Magufuli katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM. Sanare anasema CCM mkoa wa Arusha inashirikiana na Lowassa katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu kuhakikisha CCM inashinda viti vyote jijini Arusha. Hata hivyo, mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Arusha anaitwa Amani Golugwa alinasema CHADEMA bado iko imara licha ya Lowassa kurejea CCM. Mapambano bado yanaendelea. Mzee Lowassa ameishiwa pumzi. Kama unavyojua siasa za kuwa upinzani ni mapambano, kama ambavyo rais alisema alikuwa anamuona anateseka, hatujui mateso gani, lakini sisi tuko imara kama alivyotukuta na tutaendelea kufanya hivyo. Golugwa anasema Lowassa alichangia kiasi chake katika harakati za mageuzi nchini na alipoishia ni uhuru wake, lakini kurejea CCM kwa Arusha wasitambe kuwa watashinda majimbo walioyaacha mwaka 2015 na viti vya serikali za mitaa. Lakini kiuhalisia ni kweli kabisa, yani bila kupepesa macho Lowassa kurejea CCM I say CHADEMA haiwezi kupata kura zile ambazo ilizipata katika uchaguzi uliopita. Kwa sababu mfano katika jimbo la Monduli pale kipindi kile Julius Kalanga alikuwa anagombea, Lowassa alimsaidia kwa kiasi kikubwa akashinda, na sidhani kama Lowassa asingekuwa Lowassa kwa ile awamu ya kwanza kama Julius Kalanga angeshinda, na ile ilimsaidia alipokuja kurejea CCM wakati tayari naye ameonyesha juhudi kidogo za kufanya kazi, kwa hivyo wananchi wakamwamini na CCM naye yenyewe ikaweka nguvu pale, na CCM pia rais akaisaidia kwenye maendeleo, kwa hivyo wananchi wakaamini. Lakini kiukweli kabisa, yani kuondoka kwa Lowassa CHADEMA kwenda CCM kwa Arusha upande wa CHADEMA itapoteza baadhi ya wanachama, niamini, na kama unafuatilia siasa utanielewa vizuri, wala hutagombana na mimi. Na hii itakuwa ni Arusha, sio pale Monduli tu, hata Arusha mjini Lema brother anabidi kidogo ajipange, kwa sababu Lowassa na wafuasi wake, na sio Arusha kiuwazi kwamba kanda ile ya kaskazini ilimsumbua sana Magufuli kushinda, kwa sababu wengi walikuwa upinzani, kwa sababu Lowassa anatoka ukanda ule wa kaskazini. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo iko wazi, haihitaji elimu ya chuo kikuu, ni kawaida tu.
Haya. Lakini Edward Lowassa naye alijiwekea rekodi ya kugombea urais kwa upinzani, aliyepata kura nyingi alirejea CCM sawa bwana mapema wiki iliyopita. Na wakati anarejea alisema maneno machache sana. Bwana Yesu asifiwe, salamu alaikum, sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Lowassa alisikika akisema mbele ya umati wa watu ambao walijitokeza nje ya ukumbi ule wa CCM pale Lumumba, ambao ni ofisi ndogo za CCM. Kauli yake hiyo ni tofauti na wanachama wengine waliotoka upinzani ambao wamekuwa wakieleza udhaifu wa vyama vyao na kusifu viongozi wa CCM. Lowassa maarufu kwa jina la Mamvi, kutokana na nywele zake kujaa mvi, alipambana vikali na Magufuli wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015 na kufanikiwa kupata kura milioni 6.7 ambazo ni takriban mara tatu ya kura ambazo wagombea wengine wa upinzani walikuwa wakipata tangu mwaka 1995. Sawa jamani. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo inamhusu Edward Lowassa na CCM. Lakini baada ya Lowassa kuondoka pale Chadema, kuna wengi walizungumza. Mbunge wa jimbo la Iringa anaitwa Peter Msigwa alizungumza akasema aende tu, amefanya jambo la maana. Alafu mbunge wa Rombo Joseph Selasini naye kupitia Chadema akasema kuondoka kwa Lowassa Chadema hakuwezi kuwa pigo kwa chama hicho, kwani amewaacha kama alivyowakuta. Sawa bwana, tunamtakia mapumziko mema. Sisi tunasonga mbele, hatupoi, hatupumziki na hatuogopi mpaka kieleweke. Selasini alisikika akiwa anafunguka. Lakini wabunge na makada wa vyama vya upinzani pia wenyewe walikosoa hatua ya Lowassa kujitoa Chadema na kurudi CCM. Wanasema kwamba kwa mfano aliyezungumza katika hili ni baadhi tu ya wabunge na makada wa vyama vya upinzani wanaozungumza. Meya wa Ubungo Boniface Jacob alisema kuondoka kwake hakuna athari yoyote kwenye chama kwa sababu Chadema ni chama imara na hata Lowassa anajua. Mzigo wa kuepusha Lowassa na kashfa za ufisadi hasa mradi tata wa umeme wa Richmond sasa umehamia CCM, alisikika akisema. Viongozi waandamizi wa CCM walikuwa wakipita kumnadi Lowassa kwa ni fisadi, wakitumia majukwaa ya kisiasa, itawalazimu kutumia majukwaa hayo hayo kumsifia meya huyo, alisikika akisema, ambaye pia ni diwani wa Ubungo. Hawatakuwa tena na ajenda ya kwamba Chadema wana mafisadi kwa sababu ilikuwa ndio ajenda yao kuu. Sasa imebadilika na kuimarisha zaidi Chadema na au itabidi wabadili msemo. Mwingine ni mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ambaye alikwenda mbali akidai kwamba kuondoka kwa Lowassa na familia yake kunatokana na kesi inayomkabili mkwewe kukomboa shamba lake linaloshikiliwa Tanga na shamba lake la mifugo la Dodoma pale. Kwa kusema mkwewe alikuwa akimaanisha kwamba sio Sumari ambaye pamoja na wafanyakazi wenzake wa Stanbic Shose Sanare na kamishna wa zamani wa mamlaka mapato TRA Henry Kitilia walifikishwa mahakamani na TAKUKURU Aprili 1, 2016 wakikabiliwa kwa kosa la kula njama na kujipatia fedha kwa udanganyifu, kugushi na utakatishaji wa fedha. Wote hao wako mahabusu mpaka hivi ninavyozungumza na wewe kwa kuwa makosa yao hayana dhamana. Mbali na hilo, Lema alimfananisha Lowassa na kiongozi anayeweza kukabiliana na ukandamizaji kwa maslahi yake binafsi. Unanielewa vizuri bwana. Na pia kuna mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa alisema wamekubaliana kuacha kumjadili kiongozi huyo na kuacha wananchi waamue. Tumeamua kwa low profile kutulia, alichoandika katibu mkuu kinatosha, tunawatakia wananchi waamue. Mchungaji Msigwa anaungana na mbunge wa Tarime vijijini Chadema John Heche aliyesema kwa sasa tuko bize kwenye kujenga chama kuanzia ngazi za tawi. Ushanaelewa bwana. Lakini Heche pia anasema, ambaye pia ni mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, alisema haiwezekani Chadema ni kubwa kuliko mtu, ndio maana alikuja Chadema na hakwenda chama kingine. Right? Naona. Alafu bwana, wakati ikumbukwe kwamba wakati ambapo Lowassa akitumikia Chadema alifuatana na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga anaitwa Hamisi Mgeja na Daktari Makongoro Mahanga akiwa naibu waziri wa kazi na ajira, ambao wote walikuwa walisema walichokifanya ni uamuzi wake binafsi. Sasa swali linalokuja ni je, wale watu wote ambao walifuata mkondo wa Lowassa kwenda Chadema, je, na wenyewe watarudi CCM? Tusubiri, tutulie. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Magufuli anaendelea kuwagaragaza, kuwasambaratisha upinzani, Kwa namna hiyo ambayo wengi mnaiona kwa utendaji mzuri wa kazi tuseme, lakini pia wapinzani wamekuwa wakimuunga mkono siku hadi siku. Kwa upinzani ni wazi kwamba hii hamahama si nzuri sana, si nzuri sana, sio nzuri sana. Kwa mfano mtu mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye ushawishi kama Lowassa, kwa kweli anapohama, naamini anaondoka na watu, yani anaondoka na watu. Tutasikia hamahama sana katika kanda ile ya kaskazini. Muda ni mchache, mambo ni mengi, tutulie, tutaona. Tutasikia hamahama nyingi sana watu wakimfuata Lowassa. Hilo likariri kichwani mwako, alafu kuna siku utatuambia nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.